Ulimwengu wa sasa umekuwa ukishuhudia matukio mengi yanayoendelea, ingawa kwa sababu ya watu kutokuwa na muda wa kukaa kutaka kujua mawazo ya Mungu ni nini, ili Roho Mtakatifu apate kuwafunulia ni nini wanachotakiwa kufanya. Watu wengi tunayaona mambo mengi yanayoshangaza, lakini tunayachukulia kawaida. Ni ukweli kabisa, kuna matukio mengi makubwa yanayoendelea ambayo watu wengi wanaendelea kuyaona kuwa ni ya kawaida. Mengine tunayaita ni maendeleo au ni namna ambavyo teknolojia inavyozidi kuongezeka, ndio maana mambo yanakwenda yanabadilika namna hiyo. Lakini nataka nikuambie, haiwezekani kuwe na mabadiliko pasipo sababu. Shetani anajua muda wake ni mchache, na ndio maana anafanya mbinu nyingi na bidii nyingi kukamata watu wasije wakamuona Mungu. Lakini lazima ujue kwamba kabla ya unyakuo yapo matukio kadha wa kadha yatakayoanza kuonekana, na haya matukio yatatupa kuelewa. Ndio maana Yesu anasema myaonapo hayo jueni ya kwamba yu karibu. Tunapoangalia matukio muhimu yanayoweka historia ya dunia katika mstari wa kuzifikia zile siku ambazo maandiko yanasema asomaye na fahamu, maana yake ni kwamba ule mwisho umekaribia.